Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi siku ya leo. Kabla hatujaleta ujumbe wa neno la Mungu, na tumuombe Bwana. Twakutukuza, twakuinua Bwana wa uzima, Mungu uketie kwenye kiti cha enzi, wewe mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ninakubariki na kukutukuza sana kwa ajili ya siku ya leo. Nalibariki na kulinua jina lako lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya asubuhi hii mpya ambayo umetupa tena Bwana. Jana imepita na mambo yake, siku ya leo iwe siku ya baraka, siku ya leo iwe siku ya ushindi, siku ya leo iwe siku ya kukutana na mambo mapya mazuri, katika jina la Yesu Kristo. Na mkabidhi msikilizaji wangu huyu mikononi mwako Bwana, uhusike na maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pendwa msikilizaji, bado naendelea na ujumbe wetu wenye kichwa kinasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, sawa na Wagalatia 6 mstari wa 7. Ndugu yangu mpendwa, nataka niseme na wewe leo jambo la muhimu sana, jambo la kupanda, jambo la kuvuna katika maisha tulionayo. Jambo ambalo Mungu alisema halitakoma ni pamoja na majira ya kupanda na kuvuna. Alisema katika kitabu cha Mwanzo, maadamu nchi dumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Majira haya yatakuwepo mwaka kwa mwaka na siku kwa siku. Ndugu yangu mpendwa, sisi sote tunahitaji baraka kutoka kwa Mungu. Wote tunataka baraka. Nimepokea meseji nyingi za wasikilizaji wakiomba Mungu awabariki, awape pesa, awazidishe. Lakini sikiliza, katika ulimwengu tulionao uko utaratibu ambao ulianza miaka mingi tangu zamani za Biblia. Nao ni utaratibu wa kuweka akiba, wa kuweka hazina. Zamani za Biblia zilikuweko hazina ambazo zilikuwa zikiwekwa kwa namna hii ya benki tulionayo. Ziliweko sarafu, zilikuweko na noti. Pesa hizi zote vilikuwa vikiwekwa na kutunzwa. Zamani za Yesu ndipo aliwaambia watu, wekeni hazina zenu mbinguni ambako hakuna kutu. Maana sarafu za nyakati hizo zilikuwa zikiharibiwa na kutu, na noti za nyakati hizo zilikuwa zikiliwa na nondo. Ndipo Bwana akasema, wekeni hazina mbinguni. Sikiliza nikwambie mpendwa wangu msikilizaji, ya kwamba kama unayo akaunti benki, unapoweka pesa zako benki na siku moja ukataka kukopa hela benki, utakapokwenda benki kutaka kukopa, kwanza watakachokifanya ni kuangalia akaunti yako ina shilingi ngapi. Wataangalia umeweka kiasi gani kwenye akaunti, na mkopo utakaopewa utategemea na shilingi ngapi ulizonazo kwenye akaunti yako. Hawawezi kukukopesha hela nyingi tofauti na kiasi ulichoweka, kwa sababu ni kanuni ya kupanda na kuvuna.
Sikiliza nikwambie, mbinguni ziko akaunti. Ndiyo maana Yesu akasema, wekeni hazina zenu mbinguni. Nimetumwa na Bwana leo kukwambia usidanganyike ya kwamba utavuna mahali ambapo haujapanda, ya kwamba unataka ubarikiwe wakati haujatoa, unataka ubarikiwe wakati haujatoa. Kanuni ya Mungu ni dhahiri ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe endelea kupanda sadaka za 200, utaendelea kuvuna 200. Panda na baraka za 500, utaendelea kuvuna 500. Biblia inasema apandaye haba atavuna haba, lakini heri mtu yule anayepanda kwa wingi atavuna kwa wingi. Ziko akaunti mbinguni. Nimetumwa na Bwana leo nikwambie, panda mbegu yako asubuhi, haujui ni ipi itakayoota. Endelea kupanda mbegu zako. Unapoambiwa kuna sadaka, toa sadaka ya kufanikisha kazi ya Bwana. Unapoambiwa zaka, toa zaka iliyo nzuri mbele za Bwana. Weka hazina mbinguni, hazina yako ya mbinguni iwe kubwa, hazina yako ya mbinguni iwe imetuna. Uwe na pesa katika ufalme wa Mungu. Usiwekeze duniani peke yake, wekeza na hazina mbinguni. Unapoweka kwenye ufalme wa Mungu, na Mungu wa mbingu na nchi atakufanya uvune. Bana, usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sikiliza nikwambie mpendwa, yako matoleo ya aina mbalimbali, yako matoleo ya zaka au fungu la kumi, ziko sadaka za shukurani, yako malimbuko, yako machangizo, yako machangizo ya ujenzi wa kanisa, yako machangizo mbalimbali ya kanisani, lakini iko sadaka pia ya kuhubiri Injili, sadaka ya kuhubiri Injili. Biblia inasema anayempokea nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu ya nabii. Na mimi nakwambia leo, anayepokea mwinjilisti, anayempokea mchungaji atapata thawabu ya mchungaji. Asubuhi ya leo mpendwa wangu, lenga kuweka hazina yako mbinguni, lenga kuongeza ufalme wa Mungu, lenga kupanda mahali katika ufalme wa Mungu. Weka hazina yako mbinguni ambako hakuna nondo wala mchwa. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Ndio maana watu wengi mioyo yao haipo kwa Bwana, kwa sababu akaunti zao za mbinguni hazina kitu chochote, hazina kitu chochote, hazina kitu chochote. Ndio maana mioyo yao iko duniani, maana ndiko walikowekeza. Wamewekeza pesa nyingi kwenye akaunti za dunia, kwenye miradi ya duniani, miradi ambayo unapoondoka unaiacha, watu wanaanza kugombania, watu wanaanza kutamalaki ambao hawakufanya kazi. Heri mtu yule anayekumbuka kuweka hazina katika ufalme wa Mungu, kupanda katika ufalme wa Mungu, maana Mungu sio dhalimu. Ukipanda kwake lazima uvune, ukipanda kwake lazima uvune. Ukipanda kwenye sadaka ya kuhubiri Injili lazima uvune, ukipanda kwenye zaka lazima uvune. Nami asubuhi ya leo ninayo furaha kukualika ya kwamba unaweza kupanda na ukavuna kwa kutoa sadaka ya kuhubiri Injili pamoja nami, kuhubiri Injili pamoja nami, kuhubiri Injili katika redio, kuhubiri Injili kwa njia ya mitandao, kuhubiri Injili kwa njia ya magazeti, kuhubiri Injili kwa namna ya kwenda na kufanya mengi yanayowezekana, kwenda kwa TV, kwenda kwa namna yoyote ambayo itahitaji gharama. Hubiri Injili pamoja nami, uweke hazina yako katika ufalme wa Mungu. Hubiri Injili, uweke hazina. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba iko furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Sikiliza nikwambie vizuri mpendwa msikilizaji wangu, moja kati ya jambo muhimu ambalo ni agizo la Yesu peke yake ni kuhubiri Injili. Yesu alisema, nendeni ulimwenguni kote mukahubiri, mukawafanye mataifa kwa wanafunzi. Na Biblia inasema iko furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Ni kweli wewe kwa majukumu yako hauwezi kuhubiri, lakini sadaka yako inaweza kuhubiri. Mtu mmoja anapotubu, shangwe zinapofanyika Mbinguni wanapoangalia malaika wa mbingu kwamba ni nani aliyesababisha huku mbinguni tusherehekee, waone ya kwamba sadaka yako ipo. Nataka nikubariki asubuhi ya leo, wewe ambaye unawaza kupanda sadaka kwenye kuhubiri Injili. Yamkini umepanda sadaka nzuri kwenye kanisa lako, umepanda sadaka nzuri kwenye ujenzi wa kanisa lako, umepanda sadaka nzuri kwenye kwaya, kwenye huduma yoyote unayofanya. Leo ninakukaribisha upande sadaka yako kwenye madhabahu ya kuhubiri Injili, madhabahu ya kuwaleta watu kwa Yesu, madhabahu ya kuhubiri Injili. Toa sadaka yako, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Utakachokiweka katika madhabahu hii kama mtumishi na mjumbe wa Injili ya Yesu, nataka niseme ya kwamba Bwana hatakuacha na Mungu atakubariki. Na tumshukuru Mungu. Jemedari wa vita, ninakubariki. Asante kwa ajili ya watu wako hawa, ya kwamba wamejua hakika ya kuwa pandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, kaka huyu, dada huyu ambaye siku ya leo amesikia neno lako na yuko tayari kuanza kupanda na kuweka pesa kwa ajili ya Injili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninambariki kwa damu ya Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji, ikiwa umesikia neno hili na unataka kupanda katika huduma hii kwa kuhubiri Injili, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Nitakuomba uahidi kwamba kwa mwezi, kwa miezi kadhaa, pengine utatoa kiasi gani kwa ajili ya kuhubiri Injili, nami nitakupa ripoti kila pesa utakayoitoa katika madhabahu hii. Nitakwambia ni kitu gani imefanya, kwa sababu nimepewa kwa ajili ya Kristo kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Ninahitaji pesa kuwafikia walio wengi. Mpendwa wangu, kila shilingi utakayoitoa kwenye madhabahu hii utajua imetumika kwa kitu gani. Wewe waza kwamba kwa miezi 6 Mwinjilisti Katana nitatoa sadaka yangu ya kiasi kadhaa, kwa mwaka mmoja, kwa miaka miwili, kwa muda fulani nitatoa shilingi kadhaa kila mwezi, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nikutakie baraka unapotafakari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.